Ni miaka 2 baada ya aliyekuwa kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC Moreno Ocampo kuwasilisha kesi dhidi ya Wakenya sita waliotuhumiwa kuchochea ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Lakini sasa mahakama hiyo imefutilia mbali kesi dhidi ya Muthaura.
The new prosecutor of ICC withdrew all charges against me. I'm relieved more than I can say. However, I'm not celebrating. The ICC case broke my heart, not only because I, Francis Muthaura, was charged, but much more so because I have seen injustice abused and manhandled by those whose primary duty it was to respect it and safeguard it at all costs. It is an injustice that charges were brought by the prosecutor. It is a tragedy that safeguards to prevent abuse of ICC mechanism so clearly and so obviously failed.
Hatua hii inafuatia ukosefu wa ushahidi wa kutosha dhidi ya Muthaura, haswa shahidi aliyejulikana kama shahidi nambari 4. Kulingana na wakili wake Karim Khan, shahidi huyo alikiri kuwa alihongwa.
There's no sufficient evidence. After 2.5 years investigation, there's no sufficient evidence. They're not my words, they're the prosecutor's word. There's a lying witness, the only witness relied upon by the prosecution, the only witness relied upon by the prosecutor is called a liar by the prosecutor, not by me. And that person lied at confirmation and before any allegations of third party, not us, not ambassador, interference, before that, in an independent interview to an independent government, in an affidavit that, carefully given by him, with nobody present except his own lawyers, about delivering heads on a platter.
Kesi yenyewe ilikuwa kama jinamizi, sio kwake tu, bali kwa familia nzima.
That is not what the ICC
Hata hivyo, anafurahia kuwa mama yake ambaye ana umri wa miaka 93 pamoja na baba mkwe wake wa umri wa miaka 91 wameishi kujua mwana wao hana hatia.
I'm especially glad that my dear mother, who is 93 years old, and my father-in-law, who is 91 years, of which I've lived to see this today.
Muthaura aliyeandamana na familia yake alimuomba kiongozi wa mashtaka katika mahakama hiyo Fatou Bensouda kutumia nguvu za mahakama vizuri na akaomba haki ifanyike kwa kesi zilizosalia.
To the judges of the ICC doing justice in all the other remaining cases, and pray that they are granted the wisdom and insight to separate truth from falsehood, so that justice can be done and manifestly seen to be done.
Wakili Karim Khan alisema kuwa Muthaura alienda Hague bila hatia na ametoka bila hatia.
Ambassador's reputation sullied in any way. It hasn't. By the case being withdrawn, he walks out of here as he entered. He walks out of the ICC process as he entered, an innocent man.
Kwa sasa kesi iliyobaki ni ya Uhuru Kenyatta na William Ruto na Joshua Arap Sang. Michael Migwi, Citizen Nipashe.